Namna elimu ya ujasiriamali kwa vijana ni mojawapo ya njia ya kukabiliana na tatizo la ajira kwa vijana hao, hasa kwenye sekta isiyo rasmi nchini na duniani kwa ujumla. Aidha, hapa nchini, katika kuonyesha ukubwa wa tatizo la ajira, takwimu zinaonyesha kuwa kila mwaka zaidi ya vijana milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira, ambapo ni vijana 200,000 kati yao wanaingia kwenye soko la rasmi la ajira, huku wanaofanikiwa kupata ajira rasmi wakiwa chini ya 50,000.
Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam kwenye warsha ya siku 4 iliyoandaliwa na Sekretarieti ya Nchi za Jumuiya ya Madola kwa kushirikiana na Shirika la Kazi Duniani ILO tawi la Tanzania na kukutanisha nchi za Afrika Mashariki, Namibia na Zambia. Wakiongea mara baada ya kufungua rasmi warsha hiyo, wataalamu kutoka Jumuiya ya Madola wamesema kupitia warsha hiyo kila nchi itaweza kuandaa sera ambayo itaeleza wazi umuhimu wa kuingiza mtaala wa elimu ya ujasiriamali kuanzia shule za msingi hadi vyuo vya elimu ya juu.
And looking at education, and so making sure that entrepreneurship is considered to be an important subject for high school students, university students, and even primary school students.
Sera itaongoza namna ya vijana kupata mitaji ambazo ndio changamoto kubwa, lakini itaonyesha namna ya kupata mafunzo yale ya ujuzi ambayo ndio sehemu ya changamoto, na itawezesha kuweka mikakati ya kuwaunganisha vijana katika networks zao.
Changamoto nyingine ambazo zitajadiliwa kwa kina kwenye warsha hiyo ya siku 4 na kutafutiwa ufumbuzi ni pamoja na namna ya vijana wanavyoweza kutumia taasisi za kifedha kupata mitaji, namna ya kupata ujuzi wa kuanzisha na kuendesha biashara kwa mafanikio, namna ya kutafuta masoko, pamoja na kila nchi kuwa na sheria rafiki ambazo zitawawezesha vijana kufanya ujasiriamali kwa kufuata sheria bila kukabiliana na vikwazo kwenye shughuli zao. Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.